You want to reconcile with your brother?
Ndio.
Mlikuwa mpatani kutoka.
Mambo tu ya my inheritance na nini.
Oh, ni ya inheritance ya vitu ya babako. Ati mko related na Michuki?
Ndio.
Michuki ni nani kwako?
Michuki ni distant relative.
Oh.
Usiniongeleshe hivyo. Hiyo unaniongelesha. Si umesema wewe ni police officer sijui ama nini? Na umeingia kwa mzazi kwangu.
I want to give you a story of a man who had been forgotten. Society ilikuwa imemsahau kabisa baada ya kupoteza wazazi wake wawili, mama na baba. He was left alone in this world with no friend, with no relative, with nobody to support him. Only
Now I'm better. Asante kwa Honorable Mosiria. Ameweza kunitafutia kazi hapa na ubarikiwe sana Honorable Mosiria so much kwa ile kazi yote unafanya na uendelee na hiyo kazi na najua Mungu atafungua njia zingine za ajabu sana.
Asante sana. Yes, leo nimemtembelea Alex. Alex anakaa hapa Kawaskari kwao, anakuja kazi hapa Rapid. Each and every day hukuja anapewa kazi ya manual work, anapangwa. Alikuwa discharged home. Na kwa sababu ana simu niliongea na Shiro Ann through Obidan, Shiro Ann Communications, na wamempatia simu. Wamempea simu ambayo ndio hii nataka kumpatia, lakini kwa sababu anafaa kurudi shule with time, anahitaji simu ya touch screen. Kama ni aje?
Ndio.
So hii ni ya Shiroan, utaenda ununue line.
Thank you. Thank you.
Unaambia nini huyu Shiro, eh? Shiroan.
Mwambie asante sana.
So unaona? Hii na unajua kusoma?
Ndio.
Nini?
Shiloan, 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 Shiloan Communication.
Hmm? Eh.
Asante sana, asante sana Mosiria.
So sasa utaenda ununue ka line uweke hapo. Lakini nataka kuomba tu ombi moja. Najua brother Alex utawatch. Please, kama una differences na brother yako, is the only brother you have, mforgive, kwa sababu si kupenda kwake kwenda kwa streets, alikuwa mgonjwa. Na kwa sababu saa hii amepona, show him love. Atakuwa anakupigia simu through this number, mkae na yeye chini as brothers na msonge mbele. Ama ni aje?
Ndio.
You want to reconcile with your brother?
Ndio.
Mlikuwa mpatani kutoka.
Mambo tu ya my inheritance na nini.
Oh, ni ya inheritance ya vitu ya babako. Simkae chini mkubaliane, achukue hii, wewe uchukue hii na msonge ya baba na mama.
Ndio. Ndio.
Na kuna mtu aliniambia kwamba hiyo ni kitu nilisikia kwa umbali. Ati mko related na Michuki.
Ndio.
Michuki ni nani kwako?
Michuki ni distant relative.
Oh. Si babu, si ango nini. Mtu aliniambia ni relatives wa Michuki, sasa unajua kitu kama hiyo nilisikia kwa umbali, ndio maana nimekuuliza. Okay. So Alex brother ka amegraduate kutoka Rapid Rehabilitation Center, is doing okay. Sasa anakujanga hapa kazi, tulimpatia kazi ya manual work, at least tuendelee kumengage as we help him arudi kwa society na pia arudi shule, kwa sababu he needs a better life. Ama hutaki maisha mzuri?
Nataka maisha mzuri.
Na pia Mother Njoki atakuwa jirani yako.
Ndio.
Alafu atakuwa anatengeneza food hapo, ingine mnakula hapo mtaani, si lazima udisha hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
So what do you tell Kenyans? Najua kuna Wakenya wanakutizama.
Now I'm better. Asante kwa Honorable Mosiria. Ameweza kunitafutia kazi hapa na ubarikiwe sana Honorable Mosiria so much kwa ile kazi yote unafanya na uendelee na hiyo kazi na najua Mungu atafungua njia zingine za ajabu sana.
Asante sana. Mazee, asante sana Obidan. Through you Shiroan wamempatia simu, lakini uli promise kwamba utamletea touch screen ndio na yeye akue kwa mtandao aweze kuanza kufanya research na yeye aweze kuwa connected na Facebook, TikTok, all over the internet, na yeye aweze kuwa na share story yake out there.